Ndio ili uweze kupata huduma zozote zile ambazo wataka Kenya. Watu wanaweza jiuliza, kwani ni lazima mi nilipe? Ni lazima. Kwa sababu gani? Kuna huduma ambazo wewe na mimi ambao tutazihitaji tukiwa Kenya. Sasa zile huduma mpaka tuzipate, tutaulizwa hii kitu ambacho kinaitwa KRA. Na huduma ni gani? Kama mfano mdogo, wataka kununua kama shamba, wataka kununua tuseme kama pikipiki la biashara, wataka kununua gari yako ya starehe mwenyewe ya biashara, wataka kununua nyumba, wataka kufanya chochote kile pale Kenya, lazima utapewa pepa uambiwe aya. So guys, najua wengi sana mwapenda kupuuzia, lakini sasa hili ninalotaka kuambia ni la muhimu sana ambalo litakusaidia wewe ambaye umesafiri, na ukilidharau, wallahi na kwa pia ya kwamba kitaumana na kitaumana in a way that utakuja utasema nilikutana na video fulani lakini nikaidharau. It's all about KRA, Kenya Revenue Authority, na nimesema ni lazima muisikize ama ni lazima muone. Kwa sababu gani? Kuna information moja ambayo bana, lazima kama wewe umechukua passport Kenya ukasafiri, ni lazima kuna requirement pale. Kama ulichukua passport yako ukiwa zaidi ya miaka 18, yani miaka 18 kuendelea, kama ulichukua passport yako ukiwa na hiyo, kuna requirement ambayo inasema bana, if you just turn 18 you must have KRA PIN first in order to acquire passport in Kenya. Yani kama umefikisha miaka 18 kuendelea, kupata passport yako ya kusafiri ni lazima uregister kwa KRA, yani KRA, Kenya Revenue Authority, of which niko na 100% watu wote ambao wamesafiri, ambao wako Saudia, wako nchi yoyote, wako ng'ambo, ng'ambo in a way that tunaongelea majuu majuu kweli. Sasa hiyo ni Amerika au Uingereza, huko kote, ni lazima walikuwa na kitu ambayo inaitwa KRA PIN ndio wakachukua passport yao. Watu ambao hawakuwa na KRA PIN, ambao hawakuchukua passport na KRA PIN, ni wale ambao walichukua passport ambapo walikuwa chini ya miaka 18, of which watu wengi waliochukua passport including IIA tulichukua passport tukiwa tuko na miaka 18 kuendelea. Sasa kitu ambacho kitatufanya mpaka kiumane ni kwamba bana, kila ifikapo tarehe 30 mwezi wa tano, that is 30th June, lazima ufile return za KRA. Wanasema hivyo, you must file return za KRA. Sasa huku kufile return za KRA ndio kuna kizungumkuti. Inaweza tumeambiwa kwamba mwaka ukishaisha, miezi 6 baada ya kwamba mwaka ushaisha, hii ikishafika June mwezi wa sita, so I'm sorry, ikishafika June tarehe 30, kama utakuwa haujafile hizi ambazo wanazita return kwenye KRA, basi utakuwa charge na penalties, na zile penalties, my friend, ni kila mwezi kwa haraka haraka zile calculation ambazo zimefanya ni kila mwezi ya ile kitu ambayo utakuwa hujalipa, either ni miaka 2, 3, 4, utakuwa unalipa 2,000 kila mwezi. Sasa kama wewe ulimaliza miaka 2 nje ya nchi na hujalipa KRA, itabidi uchukue 2 years, ambayo 2 years iko na 24 months, 2 years iko na 24 months utimes 20, 2000, ambao utachukua hapo fasta fasta kwa hesabu za haraka haraka, that is almost 48,000 Kenyan shilling inabidi uzilipe. Sasa 48,000 unafaa uzilipe ndio ili uweze kupata huduma zozote zile ambazo wataka Kenya. Watu wanaweza jiuliza, kwani ni lazima mi nilipe? Ni lazima. Kwa sababu gani? Kuna huduma ambazo wewe na mimi ambao tutazihitaji tukiwa Kenya. Sasa zile huduma mpaka tuzipate, tutaulizwa hii kitu ambacho kinaitwa KRA. Na huduma ni gani? Kama mfano mdogo, wataka kununua kama shamba, wataka kununua tuseme kama pikipiki la biashara, wataka kununua gari yako ya starehe mwenyewe ya biashara, wataka kununua nyumba, wataka kufanya chochote kile pale Kenya, lazima utapewa pepa uambiwe, aya, pepa hii hapa, you have to file your returns. Ukisha file returns zako, afu ndio uendelee na hii process, na utazunguka Kenya nzima, hautaweza kununua not unless sasa ununulie kile kitu chako na jina la kaka yako ambaye alikuwa na file returns, ama jina na ndugu yako, which ID ya mtu mwingine itatumika, na ikitumika ID ya mtu mwingine itaonyesha kwamba ile property ama kile kitu ambacho umekinunua, either ni shamba, ni nyumba, hata kuvuta stima kwa nyumba yako, kuvuta mfereji kwa nyumba yako, ni lazima uwe na hiyo KRA. Sasa once usipokuwa na hii KRA, my friend, utakuwa huna uwezo wa kufanya chochote kwenye serikali ya Kenya ama kuacquire property yoyote ambayo iko pale ndani ya Kenya. Sasa hebu niambie, just tell me. Sasa watu wengine pia watajiuliza, sasa mimi huku nafanya kazi lakini sasa mshahara wangu haupitii kwenye government, ama hii KRA na return ni lazima ni return na pesa. There's something ambayo inaitwa nil return. Sasa hii nil return inaonyesha kwamba bana, hufanyi kazi yoyote ama wafanya kazi lakini haulipwi, ama inaweza kuwa yani ni figisu figisu in a way that ulipe pesa ama usilipe pesa, lakini uonyeshe ya kwamba mimi bana, mwezi wangu ushaisha na silipi pesa, ama mwaka wangu ushaisha, sikufanikiwa, sikupata kazi yote, so lazima ufile hiyo return ambayo inaitwa nil return, of which ukishafile hiyo nil return hautachajiwa pesa yoyote. I guess it's 500 kama sikosei, kama uko na KRA ambao una file nil return ni 500 per year.
Sasa unaona it's a bit affordable. Kama nimekosea mtanirekebisha, lakini that's how it is by my understanding. Sasa unaona there's something very important ambayo sisi sana sana ama wale sana sana ambao wako nje ya nchi wanadharau. Sasa saa hii kigogo kimefika in a way that tunaambiwa mpaka ukifika zako Kenya, ukitaka kusafiri kurudi tena kule ambako unataka kusafiri ama ku acquire passport ama ku acquire kitu kama visa mpya iko approved, wewe ambaye ile visa yako imetumwa Kenya ili iko approved na Ministry of Labor ya kwamba uweze kusafiri kule ambako unaweza kwenda, lazima hii KRA pin ama lazima hii KRA file uhakikishe umereturn, na kama hujafanya return for those years since uchukue ile KRA, so you can imagine kama passport yako wewe ulichukua miaka 10, miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 2 iliyopita, ni lazima uwa file return, na kama utakuwa huja file return watakukalkulatia, so watakupigia mahesabu wakwambie, bana, huja file return kwa miezi kadhaa ama huja file return kwa miaka kadhaa. So tafadhali bana, unafaa ufile hizi return, na hapo sasa watafanya calculation ya kila mwezi 2000. Sasa kama uko na miaka 3, chukua 2000 times what? Miaka 3 it's 24 months, not 24 months but 12 months times 3 ili upate 36 months. 36 months ndio za miaka 3, so utachukua 36 months times 2000 per month ambayo utapata 72,000 Kenyan shilling. Lazima uzilipe ndio ili uweze kuchukua bidhaa yoyote Kenya, upate karatasi za kuonyesha kwamba zile bidhaa ni zako. Na nimetoa mfano nikasema ni bidhaa muhimu. Hata ukasema utajenga kijijini, si lazima ureturn, lakini once ukijenga kijijini, si kule kijijini utataka stima ama utataka stima, utataka stima. Mbali na stima utataka maji iwe fresh. Maji fresh lazima uyapate kwenye Ministry of Water. Maji kama ni stima lazima uipate kwa KPLC, Kenya Power and Lighting Company, of which hizo zote paka uzipate. Kitu cha kwanza ukienda kwa ofisi zao, ukishaeka hizo pepa zao, ukisha sign hizo pepa zao, kuna place pale ya KRA watakwambia ufile hii KRA upeane documents zako za kuonyesha kwamba umefile KRA hizi returns. Kama hauna watakucharge, na kukucharge kwao utaambiwa uende kwa KRA offices zao. Ukishafika kwa KRA offices zao utaelezewa vizuri, uambiwe bana, kuna mwezi huu na huu na huu na huu haukufile returns zako, na hivyo basi wafaa ulipe pesa kadhaa kadhaa kadhaa. Utafanya calculation pale, utalipa 70,000, utalipa 80,000, utalipa 100,000. You have to. Kwa sababu gani? Utakuwa ushadharau au kulipa. So guys, let's be very careful kuanzia saa hii, kwa sababu June ndio hiyo inakaribia, mwezi wa sita ndio inakaribia, tarehe 30 ndio inakaribia, kwa sababu 30th of June, yani miezi 6 baada ya kwamba mwaka ushaisha, ni lazima ufile return, na kama hukufile return penalty yako inawekwa tayari pale. So wewe ukishafika zako Kenya utakuwa hauwezi fanya chochote mpaka lazima upende ukatae, ufanye nini? Ufile hizo return. So it is what it is, guys, nimekuja mapema niwachanua. Kama mtu atakuwa na swali la kufile hizi return, ni vipi anaweza kufile, wewe kuja tu kwa inbox yangu pale kwa Messenger KG Chipande, tutafundishana na tuweze kuokoana, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kuchanuana, usio? It is what it is. KG Chipande, guys, please make sure you subscribe, like and share the video.